E bana, mambo vipi? Hii hapa ni The Third TV. Kama ilivyo kawaida, niendelee kukukumbusha tu kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Alya Zuchu pamoja na Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz leo ndo wamekalia kiti chetu cha moto, na tutakuja kuzungumza kuhusiana na wao mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hasa katika maisha yao ya kawaida, yani hapa nazungumzia nje ya sanaa ambayo naifanya. Mimi ni Angel V, lakini siko peke yangu.
Uko na Imani Tembo on Instagram, Imani Tembo au Director Tembo.
Okay.
It's your girl Shanti.
Okay, so bwana, zilizopo hapa ama zilizopo mjini ni kwamba siku ya juzi bwana, Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz wameonekana Aga Khan hospitali wakiwa na msichana ambaye alionekana kuwa ni mweupe mweupe mwembamba, halafu akawa amejifunika gubi gubi mavazi.
Yeah.
Sasa unajua ni nini? Wambea na wadaku washakunaku wafukunyuku walifukunyua mpaka kuweza kujua yule ni nani.
Lazima ijulikane hii, this is Tanzania bana, hii ni Tanzania bana.
Umeona eh? Yaani Tanzania hapa bora mtu akose kula kuliko kukosa umbea. Watu walifukunyua mpaka wakaweza kupata kujua yule msichana ni nani, na mwisho wa siku ikaja kugundulika kwamba ni Alya aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi.
Yeah.
Ni mtangazaji of course, mpaka sasa hivi hatujapata confirmation kwamba ameacha kazi, lakini hatumuoni pia kwenye kipindi chake cha Refresh.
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 Refresh hatari.
Yeah man, sasa inasemekana kwamba Alya eti ana ujauzito wa Diamond Platnumz.
E bwana, tangu zamani zilikuwa zinasika skendo ya kwamba huyu mwanadada alikuwa akideti na Diamond Platnumz, lakini baadaye inaenda inapindishwa, mara inaonekana kama ameachana, mara nini na nini, lakini hivi karibuni ikaonekana Diamond Platnumz ana date na Zuchu.
Yeah. Yeah, kona kona nini? Unajua hapa mambo yamekuwa mengi, lakini kwa habari ambazo ziko chini ya carpet, unajua watu wanaotoaga hizi habari ni watu wa karibu wa pale pale Wasafi, kwa hiyo zinakuwaga ni za kuaminika kwa 70%.
Yes. Yes.
Zuchu na Alya alikuwa wanakaa nyumba moja. Yaani Zuchu alikuwa anakaa kwa Alya. Sasa mwisho wa siku Zuchu akampindua Alya. Alya alikuwa na date na Diamond ile on and off ile, wana date wanachana, wana date wanachana. Diamond yuko na mahusiano na mtu mwingine, lakini Alya anafanywa kama side chick na yeye hana shida, hana tatizo. Na Diamond alivyoachana na wanawake zake wengine akabaki kuwa na Alya, lakini ilikuwa ni mahusiano ambayo yako private, yani yako nini inaitwa confidential.
Very secret. Yani tuseme hivyo, confidential.
Yeah. Kwa hivyo sasa yes, maisha yao ilikuwa ni yao tu.
Very personal ilikuwa kwao.
Eti tunasema Diamond yuko single, single wapi wewe? Hey.
Lakini bana, hii mambo ya kupinduana inakuwaje?
Sasa issue ikaendelea kuwaje baada ya Zuchu kuweza kumpindua Alya, mama mtu kalishikilia kidete ili swala, anasema mwanae achezewi, ni lazima aolewe.
Yes.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi pale Usafini kuna bonge moja latifu.
Mwanangu.
E bwana,
Mama Dangote hataki.
So poa.
Unaambiwa za chini ya carpet ni kwamba Mama Dangote hataki kabisa mwanae muoe Zuchu.
hamtaki Zuchu pale.
Hamtaki Zuchu.
Na hiyo tarehe 14 nasikia kuna kitu fulani kilikuwa kinaandaliwa kwa ajili ya Zuchu, ila sasa mama ameweka ngumu,
Of course ilikuwa ni pete. Sasa hivi ndio hivyo mama, unaambiwa Mama Dangote mpaka apitishe hiyo pete. Diamond yuko katika kumbembeleza Mama Dangote apitishe pete, lakini hataki.
na inasemekana bana Diamond Platnumz kufanya kitu bila mama yake ni ngumu sana, na anampenda sana.
Yeah, ni ngumu. Yaani mpaka mama confirm kwamba okay fanya.
Yes.
Hii sitaki basi. Na ndio maana Hamisa alikimbizwa akavuliwa wigi.
I say, alafu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Jamani, hivi vitu hivi hata.
Na sasa hivi ukiangalia Wasafi wale wameamua kuliongelea hili swala na kuliweka soft, yaani hata kwenye masikio ya watu ikiwa inasikika.
Hilo swala alafu mimi nashindwa kuelewa.
Yes. Alafu jana kulikuwa ni leo au ni jana kulikuwa na mahojiano ya huyu, yes, mama yake Zuchu, mama mkwe wa taifa isee.
Jana wakawa wanamuita mama mkwe wa taifa, mama mkwe wetu.
Zuchu ameenda pale kufanya mahojiano, ukiona ikaonekana gale amemsave Diamond Platnumz.
Yeah. Kamweka Diamond Platnumz kwenye screen saver yake ya simu.
Yes.
Alafu anaulizwa na mahusiano na Diamond anakataa.
Anakataa. Alafu sifa zote ambazo amezitaja ni za Diamond Platnumz.
Anataja kwa ameulizwa kwamba mwanaume wako ana sifa gani, kataja sifa za Diamond.
E bana, alafu inasemekana kwamba Alya bana, baada ya kuona haya mahusiano yamekuwa very serious kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, alikuwa na hali mbaya sana,
Nasikia na ndio maana amepelekwa Aga Khan hiyo juzi.
na inasemekana ana kitu fulani tumboni.
Ana ujauzito. Let's go directly to the point, man.
Yes, inawezekana wanasema kwamba ana ujauzito, yes, wa Diamond Platnumz, na kitu ambacho kimewashangaza wengi ni kwamba kwa nini kulikuwa na usili pale hospitali wakati wanampeleka huyu mwanadada.
Tena wa Diamond. Unajua Alya ndo alikuwa main chick, yule wa siri siri, lakini Zuchu alivyokuja akampindua, Alya imebidi akubali kuwa side chick, japokuwa yeye ndo wa kwanza, lakini alivyokubali, unajua usiri sometimes sio mzuri.
Bana, Yes.
Haya, amepinduliwa, sasa hivi yuko side chick na Zuchu hajui hili swala, unajua.
Yes.
Kwa hiyo inaonekana kama Alya ni amemuibia mwenzie.
Inaonekana Alya amemwibia mwenzie, lakini yeye ndo aliyeibiwa ujue.
Yeye ndio alikuwa wa kwanza.
Na hii inakuwaje kwamba bosi unakuwa umesajili msanii kwa ajili ya kumsaidia, alafu unakuja una date naye, alafu wakati huo huo
Unaona? Alafu tena una date naye.
Automatically mapenzi yanakujaga tu, msiseme sana.
Lakini hai sound good bwana.
Yeah.
ngoja nikwambie kitu, Shanti. Wakati huo huo unamfanya kazi kwenye TV yako, halafu una date naye pia, inakuwaje?
Yeah. Kwa hiyo unakula msanii, unakula mfanyakazi, afu wote wako afu na walikuwa wanaishi pamoja.
Fanya kazi
Jamani.
na kuna, unajua hawa wasanii wana mambo mengi sana chini ya carpet.
Yeah,
Sije
Kaka yetu Diamond.
sana.
tukasikia dansa baadaye kama dansa kaliwa.
Kaka yetu Diamond. Hamna bwana.
Hiyo itakuwa noma sana. Njoo nyigu kaa vizuri bwana.
Hatari sana.
Sema kae kwa kutulia.
We, hatari.
Hapa mi nawaza kwa sababu hawa watu sijui kama itakuwa ni kiki au nini hiyo ya tarehe 14, mapenzi ndindindi ambayo inapromotiwa sana sasa hivi.
Yeah.
Hawa watu wamejitahidi sana kuipromoti.
Yeah, na of course tarehe 14 nasikia ilikuwa iwe pete, na ndio maana mama yake Zuchu juzi kati akaandika kwamba mwanangu, hakuna mwanamke ambaye hapendi hiki kitu. Sasa kama ingekuwa ni show, ina maana kila mwanamke anapenda show.
Licha ya hivyo, kwanza maneno ambayo aliyaandika, alimwambia ni siku special katika maisha yako ambayo haijawahi kutokea.
Haikuwa naashiria moja kwa moja.
Anasema unaenda kuyaanza maisha mapya. Hayo maisha gani mapya?
Unaona sasa? Ni yapi?
Maneno ni mazito hayo.
Maneno mazito mazito, lakini hapa bwana unaambiwa ilikuwa iwe pete. Sema mama Diamond akatia ngumu, issue ikazuiliwa mpaka atakapo confirm kwamba mwanangu avishe mtu pete.
Hivi unajua kama mama mkwe ana nguvu sana. Kwa hiyo hapo tukae kwa
Sana, hasa kwa Diamond.
Ana nguvu.
kutulia.
Na mimi nashangaa kwa nini Mama Dangote amekuwa akiingilia sana mapenzi ya Diamond.
Na msichokijua ni kwamba Mama Dangote aliwahi kuhojiwa juu ya malezi ya mwanae kwa sasa hivi. Unajua sasa hivi Diamond ni superstar mkubwa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Akaulizwa unamtreat vipi Diamond? Akasema kwamba yeye Diamond akizingua anampiga hata na mwiko.
Kabisa.
Ajali usta wake mwisho huko.
Kwamba mtoto hakui kwa mama.
Yeah, hiyo kauli mtoto akui kwa mama ya.
Yeah man, na ndo maana Diamond amzingui chochote yani.
Mama.
Yaani akisema ndio ndio, hapana hapana.
Lakini mimi hii naiona inakuwa too much huyu mama.
Yeah.
Kwa sababu tumekuwa tukiona sawa mtoto wake ni superstar. Ni kweli na yeye anaweza akafanya kitu. Unajua Mama Dangote yuko Instagram.
Yeah.
Kipindi kile cha Zari the Boss Lady, kipindi yuko na Diamond Platnumz, alikuwa akiposti picha Mama Dangote unakuta ame nanili pale, ame comment na nini.
Amelike.
Na ikafikia kipindi akawa ameachana. Wakati huo Diamond Platnumz akawa ana date na Hamisa Mobeto. Lakini kuna kipindi ana date na Hamisa, huyu Zari the Boss Lady akiposti picha Mama Dangote unamuona pale. Na inasemekana, yes, na inasemekana Mama Dangote hakumkubali Hamisa.
Yeah, kwa hiyo ndo mila kuwili.
Sijui unaelewa.
Ndo maana mpaka akamkimbiza na wigi akalivua.
Aliyekuwa anampenda ni Wema Sepetu.
Sasa itakuwaje?
Na Wema ndo kama hayo mambo yakatokea hivyo, mambo hayaeleweki, Wema Sepetu hazai,
Yani hivi hiyo ndo tatizo ama chanzo cha kuachwa nini?
Na inasemekana ilikuwa ni shida kubwa sana kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa anahitaji mtoto.
Sielewi. I say.
Na ukizingatia Wema Sepetu yeye mwenyewe aliweka wazi ya kwamba alitoa ujauzito wa Kanumba na ikampelekea akapata laana na mpaka sasa hazai.
Kanumba kapewa laana. Yeah.
Sijui umeelewa.
Lakini ajitahidi atazaa.
Baadaye ikaonekana mama mkwe anampenda Zari the Boss Lady. Ilisemekana ni mwanamke ambaye anajua kupika, anajua na nini.
Licha ya hivyo Zari tajiri wewe. Sasa unamleta Hamisa Mobeto. Yeye mwenyewe atakuja ataanza tena kuziangalia hizo mali, mwisho wa siku ugomvi. Yeye pamoja na familia yake wote tia maji tia maji, lakini Zari hana tamaa bwana.
Haya. Oh, inakuwaje issue ya Alya?
Ali anasikia kwao wako vizuri. Wako vizuri kwao.
Wako vizuri sana. Okay.
Hawana dhiki ndogo ndogo, shida shida hizi. Ila Zuchu nafikiri ndio maana hata Mama Diamond hamtaki Zuchu, kwa sababu Zuchu na wao kwao tia maji tia maji.
Alafu mimi kitu kimoja nikwambie nani Angel V. Bana, mimi mara ya kwanza Zuchu nilikuwa namkubali sana.
Yeah.
Hasa mara ya kwanza ukizingatia nyimbo zake alizokuwa anaimba zilikuwa hazina matusi, jinsi alivyokuwa anaishi ufamous wake bana ulikuwa unavutia.
Yeah. Yeah.
Yaani sasa hivi kabadilika se.
Sasa hivi amecharuka jamani, amekuwaje?
Mtoto
Matusi.
Ila kweli amekuwa kwa kweli.
amekuwa anachezea sharubu za watu wazima.
Anakuambia kitu
Kitu.
tali.
Ukiona cha simama jua kimeona kinyama.
Hatari sana.
Kinyama gani?
Bana, tusiongee sana Angel, unajua watu wanatusikiliza hapa.
Afu babangu jamani ka subscribe.
Tayari, kuwa makini mzee.
Okay, jamani leo tulikuwa hapa kwenye Hot Chair, tuko na Zuchu, Diamond, Alya, Mama Dangote pamoja na Khadija Omar Kopa. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kuzunguka kwa mitandaoni kuhusiana na hawa watu bwana. Zuchu amempindua Alya na mwisho wa siku mambo yanaenda kuwa sio mambo. Inasemekana Alya ana ujauzito wa Mondi Zuchu hajui, lakini sijui kama mpaka sasa hivi kama kweli huyo Zuchu hajui hivi mpaka sasa hizi kweli hizo habari zilivyo trend kweli atakuwa hajui?
Yeah. Na kama aliweza kumpindua na alikuwa anaishi kwake na kwaje ajui? Maanake kuna mambo mengi sana nafikiri anajua.
Lazima atakuwa anajua.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja, samani naileta hii issue mbele.
Da, ase.
Unajua kila mtu anahitaji mwanadamu wa kushare naye hisia, furaha na nini.
Yeah.
Labda nitolee mfano kwa kipindi kile cha Paula. Unaelewa? Hata kipindi kile Harmonize wakati anadate na mamake Paula, alipokuja kuleta ujinga kwa Paula, unaona walishare hisia, si unaelewa?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hata mimi naamini Zuchu na Alya, Alya kama anaishi na Zuchu manake kuna hisia ambazo walikuwa wanashare.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi alikuwa anajua, hata wakati anampindua inawezekana alikuwa anajua nini anakifanya.
Si unaambiwa adui hatoki mbali na haya maswala kuropoka ropoka, oh mi bwanangu anafanya hivi, bwanangu yuko hivi.
I see.
Mwisho wa siku unananiliwa.
Story.
Hey, story.
Sijui bwanangu nikiwa naye anipa love bite, sijui nini, I say tuwe makini.
Umekaa sijui hiki, we subutu. Utanyang'anywa mchana kwa upe. Hao ndo mashoga wa mjini bwana.
Yes.
Bwana, mimi sina la ziada, lakini tu nikukumbushe kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naitwa Angel V, ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram angel__v.
Yeah, naitwa Imani Tembo au Director Tembo on Instagram.
Ulikuwa na mimi Icho Garshanti.
Okay, basi tukutane tena katika kipindi kijacho. Bye bye.